Wanasema jitambue, afya uzazi ndio mpango mzima. Moja ya vitu ambavyo vinapoteza malengo mengi sana ya vijana ni kukosa elimu ya ujinsia. Ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inaweza kumpelekea kijana kuweza kuingia kwenye magonjwa tofauti, kwenye magonjwa ya ngono, lakini pia na magonjwa mengine mengi ambayo yanatokana tu na kushindwa kujitambua kijana katika hatua zake za ukuaji. Leo hii nimetembelea katika moja ya chuo cha stadi kilichopo Morogoro, ambapo leo utakwenda kuona ni kwa jinsi gani vijana hawa wanaweza kukua katika afya njema, lakini pia utakwenda kusikia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni kitu gani ambacho wanawafundisha vijana hawa ili kuweza kukua katika afya njema na kuepukana na magonjwa yatokanayo na kushindwa kujitambua.
Nilipata mimba nikiwa na miaka 18. Kupata mimba hiyo, kweli yule mzazi mwenzangu alinikimbia baada ya kujua nina mimba. Kweli wazazi walinihudumia na walilea ile mimba mpaka nikaja nikajifungua. Baada ya kuja kujifungua, yule babake na mtoto akaja tena mara pili akasema naomba yale ya mwanzo yaishe, tugange ya sasa hivi. Nami nikasema kweli, kwa sababu mzazi mwenzangu yale yaliyopita yamepita, tuendelee na sasa hivi. Japo wazazi walisema hapana, kwa sababu huyu alishakusaliti tangia mwanzo, mtoto wa kwanza, sasa hivi tena itakuwaje akikupa mimba mtoto wa pili? Nikamwambia sasa mama, inabidi tu, kwa sababu huyu ndo mzazi mwenzangu, nitalea mtoto na nani? Inabidi tu mniachie ili aweze kwenda kulea naye. Akasema sawa, kwa sababu umeamua wewe mwenyewe na matatizo tu hapa tumeteseka, hajatusaidia chochote. Kwa hiyo wewe unakubali kwa huyu ili aende akakutese tena mara pili. Sasa wewe nenda, ili akija akikutesa tena mara pili usije ukarudi hapa nyumbani. Nikamwambia hamna, labda tu yale yalikuwa utoto, kwa sababu sasa hivi ana mtoto, akili yake itakaa tu sawa. Akasema sawa. Kwa hiyo tuliendelea kuishi. Mwanangu alikuwa na mwaka mmoja na miezi, tuligombana yani kwa ajili ya mtoto, matumizi alikuwa hatoi, ndio mpaka nikaachana naye. Kwenye kutafuta kwangu ndio nikaja nikakutana na huyu babake mtoto wa pili. Baada ya kukutana naye mtoto wa pili, nilibahatika kweli kupata mimba kwa huyu baba wa pili. Kina mama alisema, unaona tatizo ulilofanya mwanzo ulikuwa yule hivi hivi na huyu naye ni hivyo hivyo, tulikukataza kufanya haya mambo ili kwa sababu mtoto bado hajakua. Na huyu naye wa pili nilipata kweli matatizo kama yale yale. Tena nilipata sana shida, kina mama nyumbani walinifukuza. Nilikuwa naishi maisha magumu na yule mtoto wangu mdogo, nilikuwa sina pa kwenda, tulikuwa kwa mama wangu mdogo na bibi yake na yule mtoto. Nikafanikiwa kweli, mtoto akaja akakua, akawa na mwaka mmoja. Baada ya kuwa na mwaka mmoja, kwenye kutembea kwangu ndo nikakutana na mwelimishaji rika, akaniambia kwani dada unateseka nini? Nikamwambia ni mtoto wangu wa kwanza nilizaa nikiwa bado mdogo na nilikuwa bado sina kujua kama kuna uzazi wa mpango. Akasema mbona sasa hivi uzazi wa mpango upo na unatolewa bure? Nikamwambia sawa, kama upo naomba uweze kunisaidia ili matatizo haya yalionikuta yasiwe yananirudia tena. Akasema sawa. Akanipa rufaa, nikaenda hospitali inaitwa Umati. Nikapata kweli hiyo huduma, mpaka sasa hivi bado naendelea na hiyo huduma, ila namshukuru sana, maana mpaka sasa hivi sijajua ni ingekuwaje. Namshukuru sana, wanangu wanaendelea vizuri na wapo mpaka sasa naendelea kuwahudumia, maana mimi ndo baba, mimi ndo mama, baba zao wote wamekimbia. Naishi maisha magumu sana kwa ajili ya watoto. Nimekutana naye ndo ameniambia kwa sababu unaishi maisha magumu pale Kibasa anafundisha cherehani, ukija baadaye ukiweza unaweza ukajipatia mwenyewe hela zako ndogo ndogo. Nikamwambia sawa. Kweli nikaenda pale Basa nikajifunza cherehani, nikawa naweza kweli. Tuna ofisi yetu hapo barabarani ya cherehani. Kiukweli najipatia mia mbili mia mbili ili niweze kuwatunza wanangu. Mwanangu mwingine yupo darasa la kwanza, mwingine bado hajaanza kusoma.
Nilikuwa na mahusiano na binti ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Nilimpatia ujauzito. Baada ya kumpatia ujauzito, kiangalia yeye na bosi wake huko ikawa kuna vurugu zikawa zinaendelea kwamba nani alikupa ujauzito. Ikapelekea mimi niwekwe ndani, ila kabla ya kuwekwa ndani niliweza kumshauri tuweze kupata jitihada za kwenda kuitoa. Nikamwambia kwamba mimi gharama za kwenda hospitali kwenda kulipa sina. Yeye nikapata ushauri kupitia marafiki. Baada ya ushauri kupitia marafiki, tukaingia katika jitihada za kumtoa mimba kwa njia si salama. Baadaye yule binti baada ya kumtoa, damu ziliweza kumtoka nyingi sana, ikapelekea hata yeye kumletea matatizo. Baadaye bosi wake alivyokuja, ikabidi mimi anipeleke polisi, kanienda kunifungulia kesi, nikawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, wakati nipo kituoni nafanyiwa prosesi za kutolewa, bahati nzuri ndo kaja nikampata mama ustawi wa jamii, akaweza kunitetea ile kesi mpaka kuja kuikaa sawa. Baada ya kukaa sawa ile kesi, ndio nikaanza kupelekwa katika mafunzo ya weekend clinic. Nikapewa mafunzo ya weekend clinic ambayo ni Jumamosi na Jumanne. Yale mafunzo niliweza kujifunza, nikagundua kwamba kile kipindi ambacho nilichoingia katika mahusiano na yule mtu, kuna baadhi ya vitu nikasivijui. Kupitia hapo nikajifunza jinsi ya kujua matumizi ya kondomu, utoaji wa mimba na kadhalika. Kwa hiyo cha kushauri vijana wenzangu, tuachane ushauri kupitia kwa vijana wengine au kwa marafiki zetu ili kutoa mimba pasipo kupata ushauri wa madaktari. Afya ya uzazi ningeipata mapema, nafikiri hata mimi kipindi isingenipelekea kupelekwa polisi, hata na yale madhara ambayo kipindi ambayo mazila ambayo nikuta. Yaani mpaka sasa hivi nikikaa nikiangalia kile kipindi nilichopitia mpaka sasa hivi naona kwamba nilichelewa kuyajua mapema haya matumizi, ila kwa sasa hivi tena nishayajua, naona manufaa yake.
Tunaangalia vijana wengi tunaokutana nao, tunawakuta kuna kijana nilikutana naye naongea naye, alisema kwamba alimpa ujauzito. Huyo ni kijana wa kiume. Nimekutana naye kwamba anasema yeye alikuwa haelewi matumizi sahihi ya kondom wala njia za uzazi wa mpango. Alijua anajua njia za uzazi wa mpango ni za watoto wa kike. Kwa hiyo tulimpa elimu, ile elimu ikamfikia, akasema kumbe na mimi ningetumia matumizi sahihi ya kondom nisingeweza kumpa ujauzito yule msichana. Maanake aliweza kwenda kutoa kienyeji, wanatumia mwarobaini, mwarovela mpaka maji ya betri kwa ajili ya kutoa nini mimba. Lakini sisi tunawasaidia hawa vijana. Kwa hiyo tunapowasaidia kwanza kuongea nao kwa elimu, pia tunaongea nao mmoja mmoja. Kwa hiyo mmoja anafunguka, anakwambia mimi nimeanza mapenzi, mwingine anabakwa. Kwa hiyo anapobakwa tunajua jamani, kula tunakula na tunapata joto. Kwa hiyo tunapopata joto, miemko nayo ipo, jinsi ya kuhimili miemko. Anakutana nyumbani, anaambiwa usifanye mwiko. Kwa hiyo akienda akajaribu kwa bodaboda, akajaribu kwa muuza chipsi, akaona kwamba pale, akaona yeye kwamba hakuna mwiko wowote pale, mama yupo, baba yupo na anaendelea kuishi. Kwa hiyo hatuweza kukusikiliza tena wewe mzazi, bali anamsikiliza nani? Rafiki yake. Na marafiki wanapeana ushauri mbaya, na ndio maana sisi tunaongea nao, tunatoa hizi huduma hapa mashuleni, tunapita kwenye outreach kwamba kila mwezi, lakini kila Jumanne tuko kwenye zahanati yetu huduma rafiki kwa vijana saa 10 jioni, Alhamisi saa 10 jioni, na Jumamosi ya pili ya mwezi tuna weekend clinic asubuhi saa 3 mpaka saa 5. Pale saa 3 mpaka saa 5 tunatoa elimu, lakini kila mmoja anaenda kwa huduma mbalimbali. Tumeona mafanikio mengi kwa kutumia hizo mbinu, kwa sababu vijana wengi walikuwa na magonjwa ya ngono lakini hawawezi kusema.
Lakini je, mbinu gani ambazo watoa huduma za afya wanazitumia ili kuweza kujenga urafiki na vijana hawa kuweza kuwafikishia elimu hii?
Kwanza, mbinu kubwa kabisa tunayoitumia, vijana tunakuwa marafiki kwao. Kijana yule nikishakuwa rafiki naye na akishanieleza habari yake, haisikii tena kwa mwingine. Kwa yule kijana ananiamini mimi kuliko mzazi wake. Na ndio maana sasa sisi tumeenda mbali zaidi, tunaongea mpaka na wazazi.
Mimi ni Amos Mwakitalu, asante sana pia Kevin Kimonga akiwa nyuma ya kamera. Usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na YouTube ukiandika Elimu ya Afya kwa Umma.